Katika siku kadhaa zilizopita nilikuonyesha jinsi gani utachambua mechi kupitia AI, Artificial Intelligence. Kwa watu wasiofahamu, Artificial Intelligence ni akili bandia. Kwa hiyo wewe unachohitajika kufanya ni kuzichukua mechi zako na kumpa Artificial Intelligence, yeye atakuchambulia ile mechi. Umeona eh? Akishakuchambulia atakwambia ni matokeo gani ambayo yanapatikana. Sasa hiyo video ambayo nimeposti hivyo ni hii hapa, na nimepata comment mbalimbali za watu kwamba wamefanikiwa. Nikaona sasa kama wamefanikiwa, basi ngoja niwaonyeshe mbinu nyingine ambayo hiyo inatakiwa wao waifahamu, na imani katika video hii itaenda kuwanufaisha ama itaenda kukunufaisha sana, na nimeamua nifanye hivyo. Na hizi ni mbinu ambazo niko nazo mimi, lakini nikaona hapana, mimi ngoja ni mtu nimpe mbinu, kama kunufaika atanufaika, asiponufaika ni yeye kwa akili yake mwenyewe ambayo imemtuma kwamba asifanikiwe ama atajichanganya tu mwenyewe, lakini mimi ninakupa kitu ambacho kitakunufaisha. Sasa katika hiyo video tulizungumzia hii mechi, lakini pia kuna baadhi ya mbinu zingine nilizitaja. Linki ipo chini ya video au kama una hauwezi kuipata linki, basi ukiona video kama hii hapa hii, basi unaweza ukaiangalia, lakini linki nimekuwekea hapo kwenye description. Tumeelewana? Sasa tuendelee katika somo letu la leo. Sasa kama siku ile tulimtumia artificial intelligence, leo nitaenda kuchukua na ile mbinu ambayo yeye ameitumia, kwa hiyo utaitumia wewe, sawa? Kwa hiyo utaitumia wewe. Kwanza hii ni Flash Score ambayo natumia hapa, ni Flash Score, inapatikana Google Chrome au Play Store. Play Store ni hii hapa. Ngoja tuanze mwanzo, Flash hii hapa, Flash Score. Hiyo ndio Flash Score, umeiona hapo, ni hii hapa. Kwa sababu mimi nimeshaingia tayari katika Flash Score, moja kwa moja nitaenda kuchagua mechi ambazo nahitaji nizichambue. Ninaweza nikaingia hapa, lakini pia ninaweza nikaingia tarehe 4. Ngoja tuingie tarehe 4. Tarehe 4 ina maana ni mechi hapa napozungumza ni mechi zitakuwa nyingi zinachezwa au nyingine zibakia tu lisali moja. Ila ngoja tuingie tarehe 5. Ili mradi kwa watu ambao wametazama video hii kwa mapema wanufaike na hizi mechi ambazo nitaenda kuzichambua hapa, licha kwamba wao watatumia hii mbinu ama licha kwamba nyie mtatumia hii mbinu ama wewe utatumia hii mbinu, lakini pia utaangalia hizi mechi, kweli mechi zilifanikiwa yule jamaa alivyonielekeza. Umeona? Kwa hiyo mwenyewe utajipa ushahidi, sio mimi lazima nikupe ushahidi, wewe mwenyewe utaona. Okay, kwa hiyo hapa tutaenda kukliki sehemu ya all games, na nikisha click all games utaziona hizo mechi. Kuna Champion League, Malmo pamoja na Copenhagen ni hizo hapo. Hapa sasa wewe kama wewe unahitajika uangalie, bwana, hapa niivae mechi gani? Unaivaa tu mechi bwana, hapa unaivaa mechi ya Malmo na Copenhagen. Kwanza unaanza na hiyo. Ukishafika hapa unaingia head to head hapa. Ukishafika head to head katika hii sehemu kwanza zinaanza kutangulizwa mechi za huyu wa nyumbani, huyu ndio zinaandikwa hapa, alafu wa ugenini zinaandikwa chini yake, na walizokutana wanaandika chini yake kabisa huko. Utajuaje mechi hizi zinatoa matokeo fulani, iwe magoli iwe ashinde wa nyumbani wa ugenini? Utajuaje? Unaweza ukajua kwa kuangalia. Mfano, nataka nimjue Malmo anapokutana na timu zingine anafanyeje, ama control yake ipo vipi. Kwa hiyo utaingia hiyo mechi hapa. Hiyo ni ya kwanza. Kwa hiyo tutaangalia njia tatu. Tukishafika hapa ama ukishafika hapa moja kwa moja unatakiwa kuingia stars. Hakikisha hiyo mechi utayoichambua lazima iwe na stars. Ukifika sehemu ya stars, kwanza kama unahitaji tu ufahamu ni timu gani iko bora, utaangalia position, utaona Malmo anaongoza, lakini kitu cha kuzingatia sana ni shot on target.
Total shoot hiyo haina maana yote kwa sababu timu pinzani utaweza kuona hapa huyu nani huyu nani. Kitu cha kuzingatia sana ni shot on target. Shot on target ni shoot ambazo zimelenga lango. Kwa hiyo utaweza kuona Liga Football Scola ya Latvia haikupata shuti hata moja. Malmo ilipata shuti nne. Kwa hiyo hiyo ikajitengenezea uwezekano wa kupata matokeo, na huyu uhakika kupata goli hakuna kwa sababu shoot on target hakuwa nazo. Umeona? Lakini ukishuka huko chini utaweza kuona shoot off target alikosa sana shoot off target, na huyu hakukosa, yani shuti nyingi zililenga lango isipokuwa sasa hawa walizuia. Na ukishuka huko chini ndio maana utakuta goalkeeper service, utaweza kuona kuna save amezifanya tatu golikipa wa RF. Kwa hiyo kwa hapo utakuja kugundua kwamba bwana Malmo yuko vizuri kuliko RF. Kwa hata ukikutana tena utajua kabisa kwamba Malmo. Lakini pia Copenhagen utaangalia hapa. Kwa hiyo hata timu kuto kuzuia utaigundua hapa. Kwa hiyo ukiingia stats tena utaangalia Copenhagen ana shoot on target 6, huyu ana shoot 3. Lakini shoot on target hizo zilizuiliwa. Kwa utajua Copenhagen kwamba wana uwezo wa kublock mashuti. Umeona? Una uwezo wa kublock mashuti, goalkeeper service ipo huko chini. Okay. Shot on target hii hapa, hii shot off target, alafu kuna blocked shot. Kwa hiyo hawa wana block sana mashuti, lakini pia kwenye kushambulia wako vizuri. Na shot on target tutaweza kuziona sita. Nakumbuka kule Malmo alikuwa na ngapi? Alikuwa na nne, huyu jamaa na sita. Inawezekana ligi zikawa tofauti. Sasa ukishahama hapa, hakikisha kwanza hizo mechi ziopo zimekutana ni huko chini. Kwa hiyo huko chini utaenda kumfuata Malmo na Copenhagen wanapokutana. Utaingia upande wa stars, utaanza sasa kumwangalia nani mbora. Haya, ukiingia total shoot huyu ana 12 Malmo, huyu ana 8. Kwa hiyo hapo utajua kabisa kwamba huyu Malmo yuko vizuri. Lakini pia ukishuka chini unaweza kukuta shot on target Malmo alipata shot on target 4. Umeona? Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba Malmo yuko vizuri kwenye kushambulia, japokuwa hayupo vizuri kwenye kumiliki mpira. Kuna kumiliki mpira na kushambulia. Kwa hiyo mimi napendelea sana uitafute timu ambayo inashambulia na sio kumiliki mpira. Lakini kushuka huko chini utaenda kuona sasa kitu kinachoitwa goalkeeper save. Kwa hiyo Copenhagen alisave nyingi sana. Kwa unajua kabisa kama alisave nyingi sasa basi kuna uhakika mkubwa wa kuwa ana uwezo mkubwa wa kumzuia japokuwa na shot on target nyingi. Sasa kwa hii mechi ambayo inayofuata itakuwaje? Sasa utarudi tena chini 2019, japokuwa ni mbali kidogo kulingana na vikosi kuwa tofauti, lakini hizi timu zina tabia kufanana. Na ndio maana hata ukiingia hapo utaona shot on target bado Malmo ana kubwa, huyu ana shot on target chache. Kwa hiyo mechi hii tunakuja kuona kabisa kwamba nini, mechi hii Malmo ana uwezo wa kuscore goli moja, ana uwezo wa kutoa double chance, lakini mechi hii ina uwezo wa kupatikana magoli mawili kwa sababu licha kwamba Malmo ana shot on target nyingi, lakini huyu naye pia ana shot on target hivyo hivyo moja, hiyo ni nyingi, na ana shot on target, lakini ukiangalia save huko amesave nyingi huyu Malmo. Kwa hiyo safari hii lazima Copenhagen wataangalia jinsi gani wanaweza wakafanyaje wakashambulia, lakini pia Malmo yuko nyumbani, kwa hiyo uwezekano mkubwa wa kuscore Malmo hata goli moja upo mkubwa, na hata Copenhagen pia. Kwa hiyo hapo utaweza kujiridhisha kwamba hii inaweza katoka 1-1, 2-1, inategemea. Sasa hapo tumejifunza jinsi gani ya kuchambua mechi kwamba ashinde nani, na nimekupa hii Malmo, mechi ya Malmo over 1, hii over 1.5, over 1.5 goli mbili, hiyo weka. Huo ni ushahidi ambao nimekupa. Kwa hiyo unaweza ukaangalia, kabla siangalia hii video, ngoja kwani nikaangalia ushahidi. Umeona? Lakini pia naenda kukuonyesha sasa jinsi gani ya kuchambua over. Over tutatoka hii UEFA. Over, kitu cha kuzingatia ni hichi, kwa nikakwambie, ehe, kuna mechi ya Always ananiliho Always Ready pamoja na National Potosi hii mechi. Kwa hiyo tutaklik National Potosi. Tukishafika hapa kama kawaida yetu wazee head to head, tukishafika head to head hapa tutaangalia tena matokeo ya huyu Always Ready na matokeo ya National Potosi. Kwanza Always Ready anapokutana na wengine, tutaingia upande wa stats. Upande wa stats utaweza kuona kitu kinachoitwa shot on target, shot on target and big chance. Sasa shot on target and big chance, big chance, big chance inaonyesha hii mechi ilikuwa na uwezekano wa kupatikana goli nyingi sana. Kwa hiyo ili ujue timu kwanza kwamba itatoa over 2.5, over 1.5 shot on target. Kitu cha pili, japokuwa ndio nimeanza kukiruka, ni kitu ambacho kinaitwa goal accepted goals. Accepted goals, mechi yote inatakiwa hiyo na accepted, yani ukijumlisha hii na hii, ndio kile kitu ambacho nitufundishaga yule AI. Hii na hii hakikisha angalau ziwe na mbili. Kwa hiyo ukijumlisha hapo unapata mbili. Kwa hiyo hawa wamekizi vigezo kwamba hata mechi nayo ijayo wakikutana nanilio Lera Oruro wanahakika kutoa kuanzia goli mbili. National Potosi nafuata. Baada hapo tutafuata tena wao wenyewe wakikutana. Tukiingia head to head hapa, hii huyu ana stats. Kama ana stats tunarudi tena mechi inayofuata, haina stats ipo. Shot on target hii tatu, hii tatu. Kwa hiyo Potosi japokuwa alikutana na huyu Blooming, huyu Blooming yuko vizuri, aliweza kumzuia. Lakini ngoja tuangalie sasa hao wenyewe sasa, Always Ready pamoja na National Potosi hii hapa. Hii kama kawaida tutaingia upande wa stats. Angalia kwa makini. Upande wa stats, goal accepted hii na hii haijatulizisha, okay? Kama haijatulizisha shot on target, shot on target ina nane, ina nane. Kwa hiyo kama kuanzia nane ina uwezekano mkubwa wa kupatikana magoli, lakini tusiishie hapa. Hii ni mechi ya mwisho, lakini pia mechi ya chini yake hatuwezi kupata kile kigezo. Mechi ya chini yake kigezo bado hakijapatikana. Shot on target, shot zipo tano. Kwa hiyo hao kuna mawili na hao kuna uwezekano kutoa magoli ama kutokutoa magoli, lakini kwa sababu tumekuja kuichambua sio lazima. Ndio hapo sasa, hiyo mechi ndio unakuja kujua hii mechi nikiweka nitaweka tu, lakini hakuna uwezekano mkubwa utahama hii mechi tutaicancel. Ila kwa mimi kwa haraka haraka naweza nikasema tu over 2.5 kwa sababu nishaizoea, ila katika takwimu zinakataa. Tutaenda mechi ya Santos, lazima uipate hiyo mechi, kwa hiyo zinaweza kukuta umezipata tatu mbili. Yes. Kwa hiyo nikishafika moja kwa moja sitaangalia tena, nitashuka chini. Ndio pale mtu unapoweka mechi nyingi. Moja kwa moja tutaingia katika kabisa stats. Tukiingia stats, shot on target, hao wamejiridhisha kwamba wanaweza kutoa magoli. Unaona hii shot on target karibia 13. Na tena nyingine big chances. Kuna big chances zilipatikana nyingi, ukishinda tu kuzitumia wanatoa magoli hawa. Shot on target unaona. Kwa hiyo hawa wanatoa magoli. Yaani hawa wanatoa magoli, shot on target wanatoa magoli. Sasa katika uchambuzi wako ombea sana, ombea sana hiyo timu uikute haijafungana mechi za mwisho hizi, hazijafungana sana, afu na shuti nyingi on target. Hiyo mechi mwanangu, ukiiweka kwa asilimia kubwa inaenda kuupa over 2.5. Kwa hii mechi hii over 1 unaweza ukaweka. Haya ni matokeo ambayo kama unaweka hela yako over 1, umeona? Kwa hiyo nataka tuitafute mechi ambayo hata ukija kuiangalia baadaye ushuhuda uwe kweli mechi imetoa. Universidad de Chile hapa. De Chile kafunga nyingi sana hapa. Stars shot on target. Okay, big chances. Wow. Na huyu yuko vizuri msimu huu. Lazima atakuwa na shot on target nyingi. Eh bwana we. Au jamaa. Hey, toto shoti. Eh bwana we. Na mimi nawafahamu hawa. Hey. Yaani hii mechi ni over, ni over kabisa. Yaani isipotoa ndo hivyo tu.
Lakini hii mbinu cheki tena hii accepted hiyo ni 2 point na hao wanacheza mpira usiokuwa na adabu. Alafu tena mechi ya mwisho ndo idadi ya magoli ilikuwa ni chache. Kwa hii mechi tuseme hapa ni Kigoma mwisho wa reli. Ni over 2.5 hii hapa hii. Kwa hiyo leo katika uchambuzi wetu tumepata mechi tatu, ila mechi hii pia iangalie ushahidi wake. Kwa hiyo nimetoa utaangalia ushahidi wake. Kwa hiyo kwenye uchambuzi huu ukiona tumekosa mechi moja, ila kwa over 1 nilizoziweka labda ingekuwa over 2. Kwa hiyo moja niliweka over 1, nyingine over 1, uhakika kupatikana. Lakini pia hali yangu kidogo iko vizuri, lakini nimeona hii video na muhimu, lazima niitoe. Hapana, yaani nikipataga mbinu kukaa nayo, yani nakuwa siwezi, yani nakuwa siwezi kabisa mpate mbinu nikae nayo. Hey. Kwa hii mechi tumecancel katika uchambuzi wetu kwa sababu ina labda labda hii. Hii mechi uchambuzi wetu ni over 2.5. Hii mechi ni over 1.5. Hii mechi ni over 1.5. Hizi ukijumlisha ni odi mbili hizi. Ukijumlisha hizi mechi odi mbili. Kwa hiyo ukisema bwana ngumu kumeza ndo unapiga over 2. Lakini utapoangalia ushahidi hizi mechi, angalia ushahidi kama huu ambao nimeweka hapa: over 2 Universidad de Chile, Santos over 1.5, Malmo ya Sweden na Copenhagen over 1.5. Angalia ushahidi kama huu. Ukikuta nimekosa moja, basi ujue huu uchambuzi uko vizuri. Ukikuta nimekosa hizi hizi, uchambuzi uko vizuri. Ukikuta nimekosa mbili tu, uchambuzi uko vizuri. Ukikuta nimekosa tatu kabisa, mimi nakwambia. Unaona? Kwa hiyo mimi na imani kama yani ni hizi hizi ndio hivyo tu, lakini unaweza ukafanikiwa. Kwa hiyo nimekuelekeza hii njia, lakini pia nina mbinu nyingine ambazo niko nazo. Sasa ili kuzipata hizo mbinu ni lazima uendelee kufuatilia chaneli hii. Kama unaweza ukasubscribe hapo chini, sio mbaya, unaweza ukasubscribe hapo chini ukagusa alama button, kwa sababu umuhimu wa kusubscribe katika chaneli hii, nitapo post hii mbinu utapata ujumbe huko juu. Kwa hiyo weka alama ya notification. Ukishapata ujumbe moja kwa moja utagusa hiyo video, utaenda kuangalia, na kama hivi ligi zinavyoanza moja kwa moja unaenda kufanya hicho kitu na kinafanikiwa. Kwa asilimia kubwa video nyingi ambazo nimezitoa, mbinu nyingi ambazo nimezitoa ni mbinu ambazo watu zinawanufaisha. Mpaka sasa hivi naanza kupata feedback huko WhatsApp, watu wengi bwana, imefanikiwa mbinu iko vizuri sana. Ni jambo ambalo hata mimi linanipelekea kuendelea kutoa mbinu nyingine. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo, kama ukipanda mno ukasubscribe. Lakini pia unaweza ukatoa comment ni kitu gani ambacho unakihitaji. Umeona? Ama kitu gani ambacho kinakusumbua kwenye betting. Kwa hiyo mimi nitafanya utafiti au kama najua basi moja kwa moja nitatoa hiyo video, na imani haitakuwa inakuelekeza wewe peke yako. Lazima kuna watu wengine hilo tatizo litakuwa linawasumbua. Lakini pia mimi nina grupu la WhatsApp la free, lakini pia nina group la VIP. VIP unalipia 20,000. Hilo uwaga kila baada ya muda uwaga nalifunguaga hilo group. Kwa hiyo kama utapata namba zangu basi utanitafuta, ukishanitafuta utalipia kama ni 20,000, 30,000, nitakuwa nimepanda bei ya 50 kwa sababu ligi inakaribia kuanza. Utaona hapo yani kuanzia 20,000. Kwa hiyo kama unanitafuta jipange kuanzia 20,000 na kuendelea. Tumeelewana? Ya, kwa hiyo next muda sio mrefu nitatuma video nyingine. Nitatuma video nyingine, nitatuma jinsi gani ya kumanage akaunti yako, nitatuma jinsi gani ya kuchambua mechi under, over, umeona, kwa sababu mbinu ziko nyingi. Nadhani kwa watu ambao mnafuatilia channel hii mnajua mbinu ziko nyingi. Sasa hizo mbinu zote hizo ukizichanganya, ushikiki. Mimi kuna muda nakiri kabisa kwamba naweza nikatuma mikeka nikafuata tu strategy moja nikatuma. Lakini mimi mwenyewe najua kabisa kwamba muda nikitulia ni mechi moja nikiamua niiwekee kambi. Nikiamua niiwekee kambi nafanikiwa. Nikichukua strategy ya huku, ya huku, ya huku, ya huku, ya huku nikijumlisha, boom, nafanikiwa. Ndio hivyo.